Stori ambazo zina trend kwa sasa hivi ni masuala ya usajili kama kila mmoja anavyofahamu. So sasa hivi usajili ambao unasumbua vichwa vya watu ni usajili wa Lameck Lawi ambaye ametokea Coastal Union, lakini alinasibishwa kwenda katika klabu ya Simba, lakini mpaka sasa hivi hajaweza kuripoti kazini, kambini ili kuweza kujiunga na wenzake. Instead yupo katika kambi ya Coastal Union. Cha msingi ambacho kinazungumza sababu ni kwamba Simba walishindwa kumalizia pesa kwa wakati, hivyo mchezaji kutafuta ofa nyingine katika kutoka klabu za nje ya nchi, namaanisha nje ya mipaka ya Tanzania, na kuweza kupokea ofa hiyo. Kwa hiyo ikabidi pesa zao wataki kuzirudisha, lakini Simba wamegoma na wamekwenda kuishtaki Coastal Union katika TFF ili kuweza kupata suluhisho la swala hilo. Lakini hivi karibuni stori zilikuwa ni nyingi kuhusiana na Essomba Onana ambaye aliweza kuto kusafiri na timu kuelekea nchini Misri kwa maandalizi ya na maana pre-season, ambapo siku ya jana ameweza kuwasili pamoja na Awesu Awesu ambao wote, Awesu Awesu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa hivi karibuni, lakini yeye ameshatumikia msimu mmoja tayari na kiwango chake watu wamekiona. So watu walikuwa na mashaka na kwamba inawezekana akawa mmoja kati ya watu ambao wanaenda kupewa thank you pale Simba, lakini taarifa zinasema kwamba thank you hiyo haikutoka kutokana kwamba dili la Elia Mpanzu ambaye alikuwa anatokea AS Vita Club kushindwa kukamilisha usajili wa klabu ya Simba. Kwa hiyo huyo Elia Mpanzu ndio alikuwa ni mbadala wa Essomba Onana ambaye alionyesha kiwango lakini hakikuwaridhisha miongoni mwa mashabiki wengi. Lakini baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba alikuwa na majukumu mengi sana, walimpa majukumu mengi ya kukaba pamoja na kushambulia and all that. Kwa hiyo na ndio maana alikuwa anachoka sana, alikuwa anadeliver kile kitu ambacho sisi hatukutegemea kama kile ambacho alikuwa tumekitarajia kutoka katika timu yake ya mwanzo. So wamewasili kambini kuweza kujiandaa na michezo kadhaa ya ligi ambayo inakwenda kuanza hivi karibuni, na siku ya tarehe 3 ndio Simba Day. Kwa hiyo tutaweza kuona listi kamili ya wachezaji ambao watatambulishwa, benchi la ufundi zima. Kama tunavyojua kwamba kuna kocha mpya sasa hivi, wameshaanza kuzoeana wale wachezaji and all that, lakini issue kubwa ndio hiyo, Somba Somba Onana yupo nchini Misri na anakula shushu na wachezaji wenzake. Wewe unazungumziaje jambo hili? Hii ni NTV baba.